Ambapo mkuu wa mkoa wa Kagera Meja Jenerali mstaafu Salum Kijuu amewaagiza wakurugenzi na maafisa maendeleo ya jamii wa halmashauri zote mkoani humo kutoa elimu ya matumizi bora ya fedha zinazotolewa kwa walengwa katika mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF. Meja Jenerali mstaafu Kijuu ametoa agizo hilo wakati wa ufunguzi wa mafunzo ya matumizi bora ya fedha za mpango wa kunusuru kaya maskini yanayoendelea katika halmashauri ya wilaya ya Misenyi. Mwandishi wetu Charles Mwebea ndiye mwenye undani wa taarifa hiyo.
Mkuu wa mkoa wa Kagera Meja Jenerali mstaafu Salum Kijuu anatembelea walengwa wanaohudumiwa na mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF kupitia mpango kunusuru kaya masikini na kushuhudia miradi mbalimbali iliyoanzishwa na walengwa hao. Katika ziara hiyo, mkuu huyo wa mkoa wa Kagera amezungumza na walengwa hao ambao wamemwelezea hatua walizopiga kutokana na uwezeshwaji wanaoupata. Miongoni mwao akiwa ni Bi Juliana Joseph, anaelezea jinsi hali ilivyokuwa hapo awali ukilinganisha na sasa.
Na hapa nilikuwa naishi hapa ikaanguka. Baada ya kuniweka kwenye mpango wa TASAF nikapata hela. Nilikuwa na hela kidogo lakini ya balance, kabidi niongeze na hiyo mpango wa TASAF nikajenga hii nyumba ya bati. Na ya pili waliponipa hela hizo nikanunua mbegu ya maharage. Nikapanda maharage debe moja, nikavuna debe 12, nikamalizia hii nyumba.
Awali akizungumza katika ufunguzi wa mafunzo ya matumizi bora ya fedha hizo, mkuu huyo wa mkoa wa Kagera amewataka wakurugenzi wa halmashauri zote mkoani humo na maafisa maendeleo ya jamii pamoja na maafisa kilimo kutoa mafunzo zaidi kwa walengwa ili fedha wanazozipata zitumike kwa kuinua uchumi wao.
Natoa agizo kwa wakurugenzi wote wa halmashauri ya mkoa Kagera kuendelea kutoa mafunzo ya matumizi ya fedha kwa walengwa wa TASAF na namna ya kuanzisha na kuendeleza miradi midogo. Maafisa maendeleo ya jamii katika ngazi zote, watendaji na wataalamu wote wa mifugo na kilimo wasikae maofisini, watoke sasa kuwaelimisha walengwa wa TASAF katika vijiji kuhusu matumizi ya fedha.
Baadhi ya changamoto zilizopo ni uingizwaji wa wahamiaji haramu pamoja na watu wenye uwezo ambao hawakulengwa katika mpango huo.
Baada ya kuwatambua kwenye halmashauri za vijiji, ilikuwa kwamba waende kwenye mikutano ya vijiji ili waweze kwenda kutambuliwa na wananchi wote kwamba kweli huyu ni masikini, maana tunafahamiana. Kwa hivyo kuna baadhi ya vijiji kama viwili vitatu ilibidi zoezi lirudie upya, kwa maana ya kwamba kulikuwepo na makosa makubwa.
Kwa mara ya kwanza Bugango tulibaini wahamiaji haramu 26, nao tuliwatoa kwenye mpango kabisa. Na mara ya pili tulienda Bugango tulibaini wahamiaji wanne wakakunywa wahamiaji 26, jumla ni 30.
Wilaya ya Misenyi na jumla ya kaya 6292 ambazo zimeingia katika mpango wa TASAF wa awamu ya tatu, ambapo kimkoa kaya ni 67,658 zikiwa zimelipwa kiasi cha shilingi bilioni 11.5 kwa awamu tano hadi hivi sasa. Charles Mubea, TBC, Misenyi, Kagera.